Yes, mapema kabisa Young Africans kama ambavyo unawatazama mashabiki washakwisha kuweza kuwasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kaka, habari yako?
Mambo safi kabisa kama kawaida.
Freshi kabisa. Naona ndugu yangu mapema kabisa, wewe ndo shabiki namba moja Young Africans ambaye umewahi kweli kweli siku ya leo.
Unajua kiuhalisia sisi ni wananchi na miongoni mwa majukumu ya wananchi ni kuwahi na kushuhudia matukio mbalimbali ya kijamii, na leo tuna tournament hapa ya Community Shield. Kwa hiyo lazima tuwahi mapema kwa ajili ya tukio letu. Yeah.
Sawa sawa. Mnapokutana na Azam, Yanga mnaonekana kwamba mnasumbuka sana kuweza kuifunga Azam Football Club. Leo mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnakwenda kuweza kupata matokeo na ubingwa?
Kiuhalisia ukiacha dabi ya mtani wa jadi, hii ndio dabi yenye ushindani zaidi ndani ya pitch. Siku hizi dabi ya mtani wa jadi imekuwa ina ushindani zaidi nje, lakini kwenye ndani ya pitch Azam wanatupaga challenge kubwa sana sisi wananchi. Na ukiangalia ndio mechi ambazo huwa zinazalisha majeruhi wa kutosha. Kama ulikuwepo mwaka jana, Pacome Zouzoua kuelekea mchezo wetu wa Mamelodi aliumia kwenye mchezo dhidi ya Azam, kwasi yao. Kwa hiyo Azam huwa anakujaga aggressive sana kwenye mechi dhidi ya Yanga, na ndio maana hata maandalizi yake yanakuwa ni makubwa. Lakini inshallah leo tutaondoka na ushindi na tutachukua ngao ya jamii.
Nasikia za ndani kabisa, bosi wenu ametenga milioni 500 kuhakikisha kwamba mnakwenda kuweza kutoa ubingwa siku ya leo. Unadhani kwa nini boss anaweka bonus kiasi hichi?
Kiuhalisia Yanga ni timu ya mpira wa miguu, na ukizingatia bosi wetu si mtu wa chupili chupili. Unajua tofauti yetu sisi na wenzetu, wenzetu wanafanya siasa za mpira kwa asilimia 75 na mpira wanaofanya kwa asilimia 25. Ila sisi tunaendana na uhalisia, mpira tunaufanya zaidi ya asilimia 75, asilimia zilizobaki ndo tunafanya siasa. Kwa hiyo bosi akisema kitu anamaanisha, bosi akiongea kitu anamaanisha, injinia akisema mchezaji fulani anakuja anamaanisha. Kwa hiyo sisi tumeshavuka kwenye hatua za siasa za mpira, na hiyo bonus huenda ikawa ni kweli kulingana na mchezo wa leo wa fainali dhidi ya Azam.
Unadhani bonus kama hii inakwenda kuweza kumotivate vipi wachezaji kupambana ndani ya dakika 90?
Kiuhalisia hiyo ni motisha, lakini ukiangalia wachezaji wetu tayari wao, motivation waliokuwa nayo, ukiacha hiyo bonus tu kama extra, lakini tuna kitu cha ziada ambacho wenzetu na timu nyingi sana za Tanzania zinakosa. Tuna quality, chemistry, muunganiko wa kikosi umeshatokea tayari, tuna uwezo wa kufanya chochote katika muda wowote. Kwa hiyo sisi tuseme mashabiki waje mapema uwanjani leo kushuhudia kukabidhiwa kwa kombe la Community Shield.
Sawa, Gamondi, kwa namna ambavyo natazama na namna ambavyo Azam inawasumbua, aiandalie dozi ya aina gani Azam Football Club?
Kiuhalisia leo tutakoki gia yetu namba 4 kukabiliana na Azam. Wenzetu wa ubaya ubwela tuliwapa tu gia namba 3 na walifurahi kama ulivyosikia maneno yao baada ya mechi eti oh, sisi tumefungwa lakini tuna furaha. Kwa hiyo leo Azam tutawakokia gia namba 4 kwa ajili ya kukabiliana nao, kwa sababu tunajua Azam, mechi ya Azam na Yanga haijawahi kuwa mechi nyepesi. Kutokana na kujua hilo swala, tutahakikisha tunaimaliza mechi mapema. Azam ni watu wazuri, wamesajili, kuna striker wao yule mmoja, lakini kutokana amekutana na beki bora wa msimu uliopita Ibrahim Bacca kutoka Zenji, basi hakuna namna yoyote au hakuna neno lolote la faraja la kuwaambia Azam zaidi ya kuwaambia walete timu mapema, tuchukue kombe mapema, tukaendelee na shughuli zetu zingine.
Azam anakufa ngapi leo Azam?
Azam leo kiuhalisia, mechi ya Azam na Yanga lazima GG itoe. Yani kwa maana zile habari za 3-1, 4-1 lazima zitatokea. Kwa hiyo sipingi hilo swala, lakini hazitopungua goli 3.
Sawa sawa, wape salamu zaka za kazi, unawaambia nini wanalambalamba?
Bwana, zaka za kazi na timu yako mjiandae kisaikolojia, hakuna namna. Leo kuna mechi moja ya fainali, hakuna mechi ya pointi leo. Kwa hiyo hatutaki kufika na nyinyi kwenye hatua ya matuta, tunataka tumalize biashara mapema. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa hili, mtatuia radhi. Matokeo ya leo tunayahitaji sana sana. Ukiangalia jengo la Mwananchi limeboreshwa, na lengo la kuboresha ni kupata sehemu ya kukaa vikombe. Hatutaki tena chupi, hatutaki tena historia, hatutaki tena mambo mengi. Tunataka vikombe vikae katika jengo jipya la Mwananchi. Kwa hiyo hatuna namna nyingine ya kuambia Azam zaidi ya kuambia karibuni. Tunajua nyinyi ni washindani wazuri, ila kwa mechi ya leo mtatuia radhi, lazima tuondoke na kikombe.
Sawa, neno la mwisho kwa anayekutazama hivi sasa, unawaambia nini kutoka hapa Benjamin Mkapa?
Bwana wananchi, leo ni jambo letu. Tumejitahidi sana siku ya wananchi, siku ya Simba versus Yanga, na leo Tujitahidi kuja kuwapa faraja wachezaji. Sisi ni wachezaji wa 12, tuwai mapema. Tunajua wenzetu wa shirikisho wana jambo lao saa 9, lazima watacheza mechi yao kwenye jua. Kwa hiyo sisi japo tumechelewa, lakini saa 1 to make sure tumefika uwanjani mapema, tumeujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuweka historia nyingine ya 2024 kuchukua ngao ya jamii.
Kwa hiyo leo kuna mechi mbili kumbe, kuna moja ya ligi ya mabingwa lakini kuna moja ya shirikisho.
Wazee wa shirikisho wamekutana. Ujue kiuhalisia quality huwa haidanganyi. Msimu uliopita nambari 1 alikuwa Young Africa, nambari 2 alikuwa Azam. Ile si kwa bahati mbaya. Na kuonesha kwamba si kwa bahati mbaya, Azam amefanya vitu Zenji, Yanga amefanya vitu kwa Mkapa. Kwa hiyo wale wa mshindi wa 3 na wa 4 ambao watashiriki shirikisho mwaka huu wamekutana na mechi yao imewekwa saa 9 hapo. Jua litakuwa ni kali, lakini tutajitahidi tuwaangalie. Na sisi wazee wa klabu bingwa lazima tumenyane pale na tuoneshane uwezo kwamba mwaka huu ni mwaka wetu.
Sasa nikushukuru sana.
Asante sana.